Update kutoka hapa Global TV Online ni Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemwachia kwa dhamana aliyekuwa mkurugenzi wa mipango wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU Kulthum Mansoor mwenye umri wa miaka 57 aliyekuwa akikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi baada ya kufutiwa mashtaka ya utakatishaji fedha na kubaki na mashtaka saba. Mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi, Mkurugenzi wa Mashtaka nchini DPP amewasilisha ombi la kubadilisha hati ya mashtaka baada ya kumfutia mshtakiwa huyo mashtaka ya utakatishaji fedha na hivyo kupewa dhamana. Akisomewa masharti ya dhamana, mshtakiwa ametakiwa kuwa na wadhamini wawili wenye barua na vitambulisho vya taifa au vitambulisho vinavyotambulika watakaosaini bondi ya shilingi milioni 20. Mansoor ametimiza masharti hayo na kuachiwa kwa dhamana baada ya kukaa mahabusu kwa zaidi ya miaka 2. Wakili wa serikali Silvia Mitanto amedai kuwa miongoni mwa mashtaka hayo mapya ni shtaka analodaiwa kuwa kati ya Januari 2013 na Mei mwaka 2018 akiwa mtumishi wa TAKUKURU aligushi barua ya Agasti 13, 2003 kwa lengo la kuonesha imetolewa na halmashauri ya Bagamoyo, huku akifahamu kufanya hivyo ni kosa la kisheria. Upande wa mashtaka ulidai upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika na imeahirishwa hadi Agasti 3 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa. Taarifa hii imeandaliwa na Dennis Mtima na kusomwa nami Felista Masai. Endelea kuifuatilia Global TV katika mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.